Ya angani unalitazama anga, mgeni anakaribishwa, mgeni naye anashuka kwa madaa yote taratibu kabisa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, uwanja huu wa kimataifa. Mgeni huyo anaingia na wenyeji wake wako tayari mikono miwili kumlaki kwa shangwe na ndelemo katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Watu wanaanza kulipuka. Ana naona huwezi kujizuia.
Mafuru, kwa kweli siwezi kujizuia, hiyo inaenda kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania, tayari imekanyaga. Naam, Ndege yetu bila shaka Kilimanjaro wanaiona, kule Songea wanaiona, Kigoma wanaiona, mahali wanaiona, Dodoma, Ngorongoro ndio imeingia,
Na popote wanaiona Tanzania kila mahali. Ngorongoro ndiyo anaingia hapa, mgeni wetu tuliyemsubiri kwa muda mrefu ameshaingia katika ardhi ya Tanzania na tayari katika njia ile ya ndege kwa utaratibu kabisa inaingia pale. Watu wako na shauku, watoto nao naona leo wameletwa na wazazi wao ili wasiwe nyuma.
Na Mafuru tumpelekee Haonga. Haonga yuko katika eneo ambapo ndege hii anaiona. Haonga, kama unatusikia, endelea huko uliko.
Na mtazamaji wa TBC1, mnavyoona hii ndiyo Ngorongoro, na hii ni moja ya matokeo makubwa ya kazi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa hili katika uzalishaji, lakini ulipa kodi ambao umesimamiwa vizuri. Haya ndiyo matunda yake. Hii ni Airbus A220-300 kwa mara ya kwanza ikitua nyumbani na imewadia hapa, hii ikiwa ni majira ya saa 10:30 ndio inaingia. Kwa Afrika hii ni ndege ya kwanza, na kumbuka katika chumi zinazokuwa kwa kasi ni nchi tano, Tanzania ikiwemo, lakini maono ya muasisi ya kiongozi wa taifa hili, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ni kuona kuwa tunakuwa wa kwanza, tunapita uchumi wa Ghana, tunapita uchumi wa Ethiopia, tunapita uchumi wa Ivory Coast, tunapita uchumi wa Senegal. Na hii tumeanza katika kipindi cha miaka mitatu, tumeweza kushuhudia Air Tanzania ikirejea anga, twiga wetu akiwa anakimbia huyu twiga wetu akiwa anakimbia kutoka abiria 3,000 kwa mwezi hadi 36,000 hivi sasa. Tutazungumzia idadi ya abiria kufikia milioni 4 katika kipindi kifupi kijacho. Hii ni Dodoma, hii ni Dodoma, hapa kazi tu. Kama unavyoona ni Dodoma, hapa kazi tu. Kazi ya kodi zilizosimamiwa vizuri, lakini uzalishaji wa wakulima na wafanyakazi wa taifa hili. Shindwe nini? Tunaye kiongozi shupavu, kiongozi anayesimamia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya watu wote. Tunaona kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ni wasaa wako wewe Mtanzania popote pale ulipo. Tafadhali Ana Kwambaza, kama unanisikia unaweza kuendelea na matangazo haya.
Naam, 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 naam. Hilo ndio tukio ambalo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana hivi sasa hivi. Ndio lile heshima ambapo ndege inamwagiwa maji, inapita katikati huku inamwagiwa maji kana kwamba mtoto anaoga. Karibu ndege yetu, karibu kwenye ardhi ya Tanzania na nyumbani. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hii ndege ndio ile iliyopewa jina la Dodoma. Dodoma hapa kazi tu, ambayo ni lengo ambalo ni moja ya mikazo ambayo rais amekuwa akiatilia. Na Dodoma ni makao makuu ya nchi.
Kwa hiyo imepewa jina hili kutangaza jina la Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo popote itakapokuwa ikipita, ndege hii itakuwa ikionekana hilo jina. Kwa hiyo kila mtu atajiuliza ni nini, kwa nini Dodoma? Basi ndio makao makuu ya nchi. Basi.
Taasisi ya Healing Goods Africa Trust inayotangazia Watanzania na wasio wa Tanzania dawa ya 4A9 inayotengenezwa na TR Msigwa kusaidia kuongeza kinga ya mwili pamoja na kusaidia watu wenye ugonjwa wa kisukari na vidonda vya tumbo. Dawa ya 4A9 imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa namba TZ17TM007 kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu. Dawa hii inapatikana nchi nzima ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa ushauri, maoni na maswali mbalimbali, wasiliana na mtengenezaji wa dawa hii TR Msigwa kwa simu namba 0752819047 au 0713646691 au tembelea akaunti zetu kwenye mitandao ya kijamii Instagram 4A9_jawabu_sahihi, YouTube 4A9 Online TV. Kwa afya bora tumia 4A9.